Yes, hii ni kamera ya mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, leo timu ya Simba Sports Club iliweza kushuka dimbani pale mjini Kigoma na kuweza kuumana na timu ya Mashujaa FC kutoka hapo mjini Kigoma katika dimba lile la Lake Tanganyika, ambapo nyasi ziliwaka moto dakika 90 za moto kabisa ambazo zilikuwa zikipigwa pale dhidi timu ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya Mashujaa FC kutoka pale mjini Kigoma. Hii ni kamera ya mwandishi. Kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, ungana nami mwanzo hadi mwisho niweze kuletea undani wa taarifa hii. Sasa kama bado hujabonyeza yale maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Naam, kama nilivyokudokeza hapo awali ya kwamba siku hii ya leo ndio ile siku ambayo timu ya wekundu wa Msimbazi yani Simba Sports Club iliweza kushuka dimbani katika dimba la Lake Tanganyika hapa mjini Kigoma na kuweza kuumana na timu ya Mashujaa FC. Dakika ya 13 mtu mzima kuitwa Kibu Denis aliweza kufanyiwa madhambi katika boksi lile la Mashujaa FC na mwamuzi kuweka mpira katika chaki ama katika ile doti nyeupe kuashiria kwamba ni penalty, na penalty hiyo iliweza kupigwa na mtu mzima kuitwa Saido Ntibazonkiza, mtu mwenye upara wake mwenyewe katika mbuga ile ya Msimbazi, na yeye hakuweza kufanya makosa, akaweza kuiweka kimiani ama akaweza kuiweka nyavuni mpira huo na kuweza kuiandikia Simba Sports goli 1-0 dakika hiyo ya 14, ambapo ndipo mtu mzima kuitwa Saido Ntibazonkiza kuweza kufunga goli hilo kwa mtindo ama kwa mtindo unaweza kusema hivyo wa penalty ambayo alichezewa Kibu Denis dakika ya 13. Hiyo imeweza kuwafanya Simba Sports kuweza kuongoza katika kipindi cha kwanza, na hadi kipindi cha kwanza kinamalizika Simba Sports ilikuwa mbele kwa bao 1-0 dhidi ya Mashujaa FC. Sasa mara baada ya kwenda mapumziko ya dakika 45 za kwanza, dakika 45 za pili ziliweza kufika na kuweza kuingia tena uwanjani. Hatimaye timu ya Mashujaa FC ikaweza kurudi kivingine na kuweza kuhakikisha kwamba wanajipatia goli ikiwezekana kuweza kuibuka ushindi. Lakini unaweza kusema mipango na mikakati haikufua dafu, ama unaweza kusema pia bahati haikuwa kwao, na Simba Sports pamoja na kwamba kipindi cha pili walionekana kama vile kuzidiwa na timu ya Mashujaa FC, lakini waliendelea kuhakikisha kwamba wanaonyesha ukubwa wao na kuhakikisha kwamba Mashujaa FC hawapati goli la aina yoyote ile. Sasa hadi kufika dakika 90 na kuweza kuongezwa dakika 3, lakini zote dakika hizo hazikuweza kuwa dakika za furaha kwa mashabiki ama timu ya Mashujaa FC. Na hadi kipenga cha mwamuzi kutoka Tanga kuweza kupulizwa kuashiria kwamba mpira umeisha, Mashujaa walikuwa nyuma kwa bao 1 dhidi ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Simba Sports Club inaondoka mjini Kigoma na pointi 3 za muhimu, huku watani wao Young Africans siku ya jana wakiweza kudondosha pointi 2 na kuweza kujipatia pointi 1 dhidi ya Kagera Sugar pale Kaitaba mjini Kagera. Sasa Simba Sports itakwenda kuumana na timu kutoka pale Dodoma FC katika ile tarehe 6 mwezi huu wa 3 mwaka huu 2024. Kwa hiyo imeshajipatia pointi zake 3 muhimu katika timu ya Mashujaa FC. Sasa inaelekea kunako Jiji la Dodoma na kuweza kuhakikisha kwamba wanazitafuta zile pointi tatu za muhimu. Lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba wanazidi kuweza kufika pale kileleni na kuweza kuhakikisha kwamba wanapata lile kombe la NBC msimu huu. Kama unavyojua ama kama ulikuwa umesahau, ni kwamba msimu huu wa mwaka 2023-24 wa NBC Tanzania, basi timu nyingi za hapa Tanzania zimeweza kufanya sajili mbalimbali na kila timu imeweza kuhakikisha kwamba pale ambapo pana mapungufu wameweza kuhakikisha kwamba wanaweka nguvu kuhakikisha kila timu inakuwa nzuri. Ndicho ambacho kinafanya timu kubwa kuweza kupata mushkil kidogo, kuweza kupata matokeo muda mwingine kwa namna ambayo ya kutoka jasho sana, kwa sababu kila timu sasa hivi imejipanga vizuri. Hii ni kamera ya mwandishi kwa habari kede kede za kimichezo. Hakikisha kwamba unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili kila taarifa inapokuja basi wewe uweze kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi. Leo katika uwanja wa Lake Tanganyika, Simba 1 na Mashujaa FC 0. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.